Imeandikwa kila mtu na msalaba wake, na wewe ndo roho yangu mi unataka utoke. Alichonipa Mungu mimi unakijua, sina haja ya kujitutumua nikaumia.
Jamani, ifike muda sisi kama Watanzania na wapenzi wa muziki wa Bongo Flava tuwe tunatenga angalau siku moja kwa mwezi tunamuombea Alikiba, Mungu ampe maisha marefu. Huyu baba amejua kutuburudisha jamani. Hizi raha za kimuziki ambazo ametupa kwenye zaidi ya miaka 20. Jamani, tutake nini tena? Unajua kuna nyimbo fulani ukizisikiliza za Alikiba, wazungu wanakuambia zina goosebumps. E bana e. Yaani huyu Alikiba jamani, hivi tutake nini tena kutoka kwake? Imagine sasa hivi anasema kwamba bili zote analipa yeye. Yaani unaenda zako club una enjoy mziki mzuri ambao ameuimba kwa ndani ya miaka 20, lakini ukitoka pale hulipii bili zote, analipa nani? Ali. Anasema bili zote asipewe mwingine. Bana, ifike mahali kama mtu unasema eti wewe upendi nyimbo za Alikiba, inabidi tukuchunguze. Yaani inabidi ukafanyiwe surgery ya akili, huenda akili yako haiko sawa. Jamani, hebu kama hili dude hili Kajiandae, anakwambia imeandikwa kila mtu na msalaba wake. Yaani kila mtu ana msalaba wake. Na wewe ndo roho yangu mi unataka utoke. Sasa hayo maneno unamwambia girlfriend wako au boyfriend wako, hivi hata kama ana mchepuko anachomoa kweli? Alikiba? Hapana. Huyu baba amejua kutuburudisha.